Zoezi hilo limekamilika. Sasa nikija kwenye swali lako ni kwamba tunaingia katika uchaguzi na tarehe 28 Oktoba ndio siku ya kupiga kura. Kwa ilivyo katika sheria za nchi yetu, wale ambao wako nje ya nchi kisheria katika nchi yetu hawapigi kura. Kwa hivyo mpaka hapo ambapo sheria hizo zitabadilishwa, basi watakaoshiriki katika uchaguzi ni wale ambao wako ndani ya nchi. Kwa hiyo niwatake wananchi kwa ujumla wao kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi tarehe 28 mwezi wa 10 ili kuja kutimiza matakwa ya kisheria na haki yao ya kimsingi ya kuwachagua viongozi wanaowataka.
Ligi Kuu ya Zanzibar, unajua unafahamu kuwa imepooza kidogo. Nini ahadi yako hasa kwa wapenzi wa michezo ambao ni vijana?
Kama nilivyosema ni kwamba sisi tutakuwa tayari kuwasikiliza wananchi, tutakuwa tayari kuwasikiliza makundi yote katika jamii, iwe wanamichezo, iwe wasanii, iwe wafanya biashara na kadhalika. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba yale matakwa ya wananchi tunayatimiza, na kwa upande wa michezo bila shaka tutajitahidi kwa kadri itakavyowezekana kuweza kuamsha ari, kwa sababu tunatambua kwamba michezo ni sehemu moja ambayo vijana wengi wanapata ajira na ni afya. Kwa hiyo hiyo ni moja katika vipaumbele ambavyo tutavipa.
Labda mgombea, wadhamini wengi wanataka kujitokeza kudhamini, unawaambiaje wana CCM kujitokeza ambao wamekosa kukudhamini na hamu yao ilikuwepo, labda unawaambiaje sasa?
Nawaambia wasiwe na wasiwasi. Ninatambua dhamira yao njema, ninatambua nia yao nzuri, lakini nataka niwahakikishie kwamba walionidhamini kwa mujibu wa taratibu za fomu wametosha, na wao wasiwe na wasiwasi. Ninachotaka tu sasa wafanye kazi ya kuja kupiga kura ili tuweze kuunda serikali tuwatumikie wananchi.
Wana Zanzibar wataje kampeni ya aina gani? Kwa wengi wanasema digital, mobile, labda CCM nakuja na kampeni ya aina gani?
Kampeni kwanza iwe ya kistaarabu, ya kistaarabu kwa maana ya kwamba tufanye kampeni kwa amani. Tusiwe na kampeni za matusi, za kupakana matope. Nawasihi vyama vyote na wananchi wote wahakikishe kwamba tunafanya kampeni kwa amani, na sisi Chama cha Mapinduzi tuna kampeni ya kisayansi kabisa, na nisiseme mengi hapa, mtaiona nyinyi wenyewe.
Nakushukuru sana, kila la heri sana.
Kidogo. Asante sana.